Watu wataponywa kupitia kanisa hili.
Amen.
Dunia nzima litakuwa linabebwa na kanisa hili.
Amen.
Mungu yupo kwenye hili kanisa.
Amen.
Hii madhabahu Yesu yupo hapa.
Amen.
Kuna vitu ambavyo nilionyeshwa sio vya kawaida kabisa.
Amen.
Niliomba nifunguliwe nione hapa Mungu yupo.
Amen.
Nilifunguliwa hapo saa 8 usiku. Na kwa nini hivi hapa kwetu, hii nyumba yetu na hili kanisa hivi vilianza? Nyumba yetu ndio ikaja hili kanisa. Basi nadhani nilitumwa kuja hapa. Na pale mlangoni pale kuandika ile The Kingdom of God, mlidiscuss wote au?
Roho wa Mungu. Roho wa Mungu.
Kwa hiyo ile ni ngome ya Mungu.
Pigia Yesu makofi mahali ulipo.
Basi kuna kwa kifupi hapa Mungu yupo kabisa, Mungu halisi.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Wale wanaosema hili kanisa bovu, sijui libovu, sasa litakuja kuwa mfuniko.
Shangilia tu Yesu, makofi na vigelegele mahali ulipo.
Mimi nadhani siongei sana.
Amen.
Nabii.
Amen. Tumepokea kwa jina la Yesu. Walimu wa watoto, jamani, watoto wawili watatu kwa ajili ya kumshukuru Baba kwa zawadi nzuri. Watoto wawili watatu, wazazi wawili watatu kwa ajili ya kupongeza watoto wao pia. Karibu kwa ajili ya kutoa mkono. Kama mzazi umeguswa na hili swala, njoo tu usalimie. Hakika watoto wamefanya jambo jema, hakika watoto wamefanya jambo zuri. Ni jambo jema, ni jambo jema. Hey! Yesu amefanya. Woo! Ehe. Utukufu ni kwa Bwana. Ehe. Ni Yesu tu peke yake. Aha. Amen, amen. Neno moja kwa walimu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaomba nguvu kwenye maiki.
Haleluya. Amina. Jamani, neno la unabii limetoka kwa mtumishi wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi tunasema tunalipokea katika jina la Yesu na iwe hivyo.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi nasi tuna kila sababu binafsi kushukuru wazazi, lakini pia kumshukuru mtumishi wa Mungu huyu ambaye ameona kwamba afanye hivi kwa ajili ya huduma ya watoto. Jamani, amina.
Amen. Sasa basi ingeshikwa moja ikaonyeshwa kidogo ni kitu gani, maana wengine hawajui kaleta nini.
Inaonyesha
Jamani, zimetajwa nguo lakini hatujui za kike za kiume.
jamani, vigelegele kwa Yesu.
Mashati ni mazuri sana.
Haleluya.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Asante. Jamani, inapendeza.
Haleluya! Hey.
Inapendeza.
Wazazi, wazazi wako wapi wazazi?
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay.
Hadi raha jamani. Woo! Ni raha tupu. Wazazi wako wapi? Woo! Woo! Yesu! Hey, hey, hey. Namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Hayo hapo. Hayo hapo, wala udanganyi. Watoto wako wapi wamshangilie Bwana? Watoto wamekaa hawaelewi. Ni zawadi yenu hiyo jamani. Mlichokifanya ni kizuri sana. Hiyo ni huduma ya watoto.
Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Asante, asante, asante.
Jamani, wazazi, usiposhituka utashtuliwa. Si ushtukaji, tutakushtua kwa lazima.
Amina.
Yaani mtu mmoja kamnunulia mtoto wako zawadi, alafu wewe hutaki kumfanyia mtoto wako zawadi. Sasa hebu jifikirie, anapewa zawadi alafu hujampa zawadi, alafu kafanya vizuri. Hakuna mtoto aliyefeli kwenye mitihani ile. Amen. Siku moja nitakuja kutoa somo afu natangaza mitihani tuone mzazi utafaulu ama utafeli. Amen. Lakini angalia watoto wamepata zawadi. Jumapili walikula chama na leo wanakula nini? Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa mtumishi, nitaomba tuombe kwa pamoja. Tuombe kwa pamoja, tugeukie huku sasa. Na kanisa, nyoosha mkono wako kwa ajili ya mtumishi huyu aliyefanya tendo la baraka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na walimu hawa Mungu azidi kuwasimamia katika huduma yao ya kuwalea watoto katika maisha ya kiroho, lakini pia na mafundisho mema ya kuwaheshimu wazazi, kuitii mamlaka ya Mungu na kuishi maisha matakatifu. Nyoosha mkono wako, halafu tukatoe neno la unabii pia kwa mtumishi huyu. Bwana akamfanyie ongezeko, Bwana akamfanyie maisha mema, Bwana akamfanyie maisha matakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu uliyemtuma malaika wako kwa ajili ya kufurahisha, kwa ajili ya kuwatunza watoto hawa, lakini pia kwa ajili ya huduma ya unabii ndani ya kanisa la Saa ya Maombi na Maombezi. Roho Mtakatifu, tumepokea neno lako la unabii, tumepokea Bwana furaha yako, tumepokea Bwana juu ya utukufu wako kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema, umemtuma mtumishi wako kwa ajili ya kutupasha habari njema ya amani, nasi tumepokea amani hiyo, nasi tumepokea ongezeko hilo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Onekana Bwana kwenye maisha yake ukimpa amani, lakini pia Bwana, wapo walimu wa watoto, onekana kwao ukiwapa amani za ndoa zao, za maisha yao, uchumi wao. Wakumbuke Bwana kwenye maisha yao. Bwana wabariki, wazidi kuishi vyema, wazidi kufundisha vyema, wazidi kuwatunza vyema katika jina la Yesu. Hata wazazi Bwana wakumbuke, hata watoto wakumbuke. Bwana Yesu, tunakuinulia mikono juu, onekana kwao katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Hiyo zawadi ni ya walimu sasa. Sindikiza kwa makofi basi. Hey! Vigelegele kwa Yesu. Amen. Sasa nitaomba hii maiki kidogo niongezewe sauti ili nipate kuzungumza vizuri kwa sauti ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipa amani. Asante kwa kunitengeneza. Hakika nimeuona utukufu wako. Sasa ninaingia kwenye neno lako. Ninakuomba unifungue. Ninakuomba uniwezeshe. Ninakubali mafundisho yako. Amen.